Leo ni lazima niwaue. Lazima nihakikishe mmekufa.
Mama!
Macho yamekuona, moyo umechagua, sidhani kama taweza kusema yangu zofuari mapenzi na kupenda. I love you, nakupenda.
Simu yangu.
Mzee, njoo, chukua vitu, ondoka. Chukua vitu hapa, ondoka babu, hatuna muda, angalia.
Pole. Vipi? Uko sawa? Haujaumia?
Kidogo tu.
Sawa, utakuwa sawa.
Asante. Naweza kutambua jina lako?
Hapana, kwa sababu haliwezi kukusaidia chochote.
Macho yamekuona, moyo umechagua, sidhani kama taweza kusema yangu zofuari mapenzi na kupenda. I love you, nakupenda, nakupenda. I love you, nakupenda, nakupenda. Penzi kama maji, njoo nipe maji, ninywe.
Vipi tena?
Kuna tatizo mkuu. Wakati tuko kwenye tukio, Antoni kaingilia. Na ukizingatia Antoni tulikuwa tumemwacha ndani tumemfungia. Sasa sijui inawezekana vipi mkuu?
Hebu nisikilizeni, nishawaambia sihitaji vijana wenye papara. Sawa? Huyo Antoni nakuingiaje na kazi zangu mimi? Si mlimfungia ndani?
Sijui ilikuwaje bosi, lakini kweli ndio.
Naona saa hizi mnasahau majukumu yenu. Kwanza inawezekana vipi? Antoni na majukumu yangu. Nikiwapa majukumu mtekeleze majukumu niliyowapa. Hebu nisikilizeni, nishawaambia sihitaji vijana wenye papara. Sawa? Sasa Antoni na majukumu yangu yanaendelea vipi? Acheni utoto. Sihitaji utoto kwenye kazi zangu. Bila shaka nawalipa vizuri tu. Kwa hiyo sasa nikiwapa jukumu msimamie jukumu. Bila shaka tumeelewana.
Sawa.
Mdogo wangu. Mdogo wangu, unaenda wapi?
Sina pa kwenda dada. Nimechoka kufungiwa ndani kama mfungwa. Natamani niweze kuwa na uwezo wa kuona, niweze kwenda kujitafutia kazi, niweze kupata hela ili niweze kusaidia hata wewe kwa majukumu dadangu, lakini uwezo sina.
Hapana mdogo wangu, wewe kwangu sio mzigo. Nikiwa nawe najisikia faraja sana. Wewe sio mzigo kwangu mdogo wangu.
Hivi dada, kwa nini Mungu ameona tu atuadhibu sisi? Kwa nini ajiona watu wengine ni sisi tu? Kwa nini?
Usiseme hivyo mdogo wangu. Naamini Mungu yupo pamoja na sisi, na wala Mungu hajawahi kumtupa mja wake. Mungu hajawahi kumtupa mja wake. Naamini Mungu yupo na sisi. Hapana Neema.
Leo imekuwa ni siku yangu nzuri, lakini pia leo imekuwa ni siku yangu mbaya sana.
What are you trying to say?
Wakati nipo njiani, ghafla nilimuona mwanamke akiwa anakimbizwa, anaitiwa mwizi. Akafika karibu yangu akanipamia, na kisha akanitazama sana kwenye macho yangu. Lakini kadri alivyonitazama, moyo wangu nilihisi unazungumza kitu. Baada ya hapo sikuweza kuiona simu yangu. Hata sijielewi. Moyo wangu nahisi kuna kitu nazungumza na sijui nitamuona lini tena huyo mwanamke.
Mimi nachoona hapo unachozungumzia zaidi ni mapenzi. Hakuna kingine. Yaani wewe upo unazungumzia kwenye mantiki ya mapenzi. Sio ni kazi hapo. Na ukumbuke kabisa upo kwenye jukumu kubwa. Hilo jukumu huwezi ukalichanganya na mahusiano. If you will mix your work and relationship, it is going to distort you. Usiwahi changanya mapenzi na kazi kaka. Focus. Achana na mapenzi ndugu yangu, mapenzi yapo. Focus kwanza na kazi. Maliza malengo ya kazi ambayo ipo mbele yako. But anyway, tuachane na mambo ya mahusiano. Simu yako si ilikuwa hewani?
Ndiyo, siku nzima ipo hewani.
Basi ngoja nijaribu kuipigia nione kama bado kama inapatikana. Inaita.
Halo. Halo.
Hello.
Habari. Habari.
Hello, habari.
Salama. Mimi ni yule kijana ambaye nimepoteza simu yangu. Sijui tunaweza tukaonana?
Unasema?
Mimi ni yule niliweza kudondosha simu samani. Tunaweza tukaonana?
Oh, kumbe ni wewe.
Ndiyo, ni mimi.
Okay. Simu yako nitakupatia. Kuna mahali nitakuelekeza kwa simu yako.
Sawa.
Kwa hiyo kesho asubuhi nitakupigia ili nikupe maelekezo hapo ufuate simu yako.
Asante.
Poa.
But kwa nini amekubali kurudisha simu kirahisi hivyo?
Kaka, hata mimi sielewi. Sielewi.
Anyway, unapaswa uwe makini sana.
Sawa.
Leo Mungu wangu umekuwa wa baraka.
Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Katika pitapita zangu kuna watu walinikaba, lakini Mungu sio Asumani. Kuna mtu akatokea kama Krishna akanisaidia. Cha kushangaza, hakutaka hata kunipa muda wa kuzungumza naye. Aliondoka. Nilitamani hata kumshukuru, japo nimwelekeze tunapoishi.
Dada, mbona umekuwa mwepesi sana kwa kumwamini mtu kiasi hicho? Umesahau kuwa mama aliwahi kutuambia tusimwamini mtu yeyote yule kwenye maisha yetu. Na kama umeelekea kuanza kumwamini mtu hivyo kirahisi rahisi, Utakuja kuniacha peke yangu mimi, haya mimi nitabaki na nani?
Lakini mbona sijamaanisha kwa ubaya ndugu yangu. Mimi nakupenda sana. Kama nimekukwaza, naomba unisamehe ndugu yangu. Sipendi kukuona ukiwa na huzuni. Napenda siku zote tuwe na furaha mimi na wewe. Sawa.
Asante kwa chakula mamangu. Chakula cha leo kitamu, sijaiona.
Karibu tena. Umeenjoy?
Sana sana.
Vizuri.
Alafu kwani wewe unapenda kunitengea chakula peke yangu? Alafu wewe unakaa pembeni hauli na mimi. Kwa nini?
Hapana baby. Unajua si wanawake tunavyoandaa chakula. Tunakiandaa, tunapika, and then tunamaliza. Mpaka napakua naweka mezani. Nakuwa tayari nishashiba, sina hamu ya kula. Na wewe muda wako wa kurudi nyumbani ni mbovu.
Ila mimi natamani tuwe tunakula pamoja. Maana chakula kizuri kama kile kijumlisha na mke wangu ulipokuwa mrembo, kinashuka burudani kabisa. Sasa kila mwenyewe kama vile basi tunakula kwa sababu mke wangu kapika. Ila chakula cha leo kizuri sana.
Usijali mume wangu. Kesho tutakula pamoja. Alafu kuna wakati nilikuwa nakusikia unazozana na vijana wako. Kuna usalama kweli?
Vile tena vijana wangu walivyokuwa wapuuzi. Yaani kuna mistake kidogo wamefanya, ila hakuna shida. Wako salama lakini.
Waambie wa makini sana.
Nimekuelewa. Naona angalia kipindi chako. Naipenda sana.
Ndiyo, najifurahisha.
Omo.
Naam boss.
Mimi natoka kidogo. Naenda kufuatilia simu yangu.
Bosi. Nilikuwa nasubiri uamke nikupe information iliyokuwa sahihi. Nimefuatilia, nimegundua kuwa na watoto wawili, wa kike na wa kiume. Mtoto wa kiume yuko mtaani na mtoto wa kike anaishi hapa nyumbani kwao. Sasa sijajua tuanze na yupi kati ya hao wawili.
Kwa sasa tuna haja ya kuanza na yeyote. Tunapaswa tuanze na kichwa, alafu kisha tufuate kwenye kiwiliwili.
Sasa mbona muda wote afiki? Tuondoke tukafanye mambo mengine.
Alafu anakuja. Hello.
Halo. Sali nishafika Kitundalelini.
Umeshafika hapo katikati ya reli?
Nipo katikati ya reli. Sawa, nisogee wapi?
Okay, sogea hivi mbele kwenye magogo hivi. Mbele utakuta magogo.
Sawa.
Sawa.
Na kusisitiza usiwe mchezo wa hatari. Ukiwa ni mchezo wa hatari utaniona mimi mbaya. Unajua mimi ndio dhamana kwa babako.
Usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Nakuhakikishia.
Halo.
Halo?
Nimeshafika tayari kwenye haya magogo.
Sasa sikiliza. Mimi nishakuona ila sisi umetuacha huko nyuma huko. Rudi nyuma, umetuacha nyuma ulipotoka.
Nirudi nyuma?
Eh.
Nini? Inawezekanaje akawa yuko huko wakati yuko huko nyumbani? Nisikilizeni, hakikisheni huyo mtu asitoke hapo. Mmenielewa? Kuweni makini, huyo mtu asiwapotee hapo. Anton. Anton, Anton, Anton. Baby, nipigiwa simu mara moja ya dharura. Basi naomba nikuache kidogo, nitarudi, sawa eh?
Hamna shida.
Haya mama, nakupenda.
Huyu mdada ndo alisaidiwa na Antoni siku ile. Kwa hiyo tumefanikiwa kumkamata.
Hey. Nataka jibu moja tu. Unamfahamu Antoni? Nauliza mara ya mwisho. Sikuja hapa kuuza sura. Sawa? Na sitaki mlembulie macho yako. Unamfahamu Antoni?
Yaani rafiki yangu sijui nifanyeje. Inaniumiza sana kukaa karibu na adui yangu. Sijui hata unanishaurije.
Sikiliza nikwambie rafiki yangu. Najua wewe ni msomi na umesomea sheria kwa muda mrefu sana. Ninachotaka kukuomba kwa sasa, unahitajika uwe mvumilivu. Kwa sababu ushahidi kila kitu tumeshapangilia, kila kitu kiko sawa. Bado vitu vichache kabisa vya kumalizia hii issue. Kwa hiyo ningetaka uwe mpole, usiwe na jazba, usiweze kufanya kitu chochote kile kwa kutumia hasira. Na kusisitizia, usije ukajichukulia sheria mkononi, maana unaonekana una ghadhabu sana. Wacha sheria ifuate mkondo wake. Kila kitu tumeshamaliza, ni kuwa na subira tu.
Nitawezaje? Mtu nishamleta karibu yangu hadi akawa mume wangu. Mi naona sasa hivi wakati sahihi ushafika. Yaani huu ni wakati sahihi, Madina. Nielewe basi rafiki yangu. Naumia, moyo wangu unaniuma.
Naelewa unavyojisikia, naelewa sana. Kumbuka kwamba mimi na wewe tumetoka mbali sana, na tunapofanya vitu kwa pamoja, na imani Mungu yupo na atatusimamia kwa hili. Sawa?
Nashukuru kwa kunipa moyo, maana moyo wangu umevunjika sana.
Pole, usiwe hivyo. Sawa? Naomba unielewe tu kwa hichi ambacho nimekuomba.
Mi naomba niondoke, kuna shughuli naenda kufanya.
Sawa, basi tutawasiliana.
Basi poa, nitakupigia jioni.
Okay, kuwa makini.
Asante. Nawe take care.
Simfahamu.
Haumjui? Una hakika haumjui? Na aliyekusaidia ni nani? Mpigie James, mwambie amwangalie Antoni yupo ama yupo.
James?
Yes, hello.
Nilikuwa nauliza Antoni yupo huko?
Yeah, Antoni niko naye.
Sikia mkuu.
Kwani kuna shida yoyote?
Hapana, nataka kujua hilo tu.
Ah, sawa, niko naye.
Ah, sawa. Sikia mkuu.
Hakikisheni mnampeleka godown huyo. Ataenda kusema kila kitu.
Sawa.
Halo?
Uko wapi?
Niko nyumbani.
Uko nyumbani? Sawa.
James, stop! Nini hiki unafanya?
Madam, huyu anazingua sana. Tangu asubuhi tunamforce ale chakula, hataki kula. Na ashajaribu kutoroka. Nimemnasa mara mbili kwa majaribio kutaka kutoroka. Kwa hiyo nadhani hii ndio njia ambayo inamfaa ili aache kufanya upuuzi ambao sasa hivi anaufanya.
Sawa, lakini sio kama hivi. Halafu unajua mimi kuna kitu kinanichanganya. Mtoto wa bosi aliniambia kuna sehemu nimsindikize. Kuna mtu alikuwa kapoteza simu, kwa hiyo alikuwa anaenda kumrudishia hiyo simu. Lakini yule mtu aliyokuwa ameenda kumrudishia hiyo simu ni mtu ambaye anafanana na Antoni. Yaani ni Antoni kabisa. Sasa mimi sielewi.
Madam, unataka kuongea kitu gani sasa hapo ambacho mimi sikielewi? Unamaanisha nini kusema muone mtu mwingine kama Antoni? Huyu hapa ndani hajatoka tangu aingie. Hajawahi toka kwa sababu tumeimarisha ulinzi mimi na mwanangu. Hajawahi toka wala kujaribu. Hizo mara mbili zote ambazo amejaribu kutoka, nimemnasa zote, hajafanikiwa kutoka huko. Sasa unaposema kama muone mtu mwingine kama Antoni, unanichanganya na kwa sikuelewi.
Nachokiongea na maanisha ni Antoni kabisa.
Wewe nataka unijibu swali langu moja tu. Hicho anachokiongea madam hapo, unakifahamu chochote? Usicheke, nataka unijibu. Una ndugu ambaye unafanana naye? Una pacha au una mtu gani? Kwa sababu hujawahi kutoka humu ndani tangu uingie. Usinitingisie kichwa. Oe, jibu swali kama ninavyokuuliza. Unamfahamu huyo mtu ambaye madam anamzungumzia hapa sasa hivi? Madam, mimi nadhani labda ni mawindo yako tu. Sidhani kama kuna mtu yeyote ambaye anafanana naye wala na ndugu yeyote ambaye anafanana na yeye kama hivi alivyo. Labda tu wewe na umakini wako.
Sawa. Mimi naenda kuonana na bosi. Ila hakikisha huyu anakula.
Sawa. Huyu atakula kwa namna yoyote. Na atatueleza huyo mtu amemfanana naye ni nani kama ni kweli.
Sawa.
Wewe, huyo mtu ni nani? Kwa nini unaweza kujibu maswali ambayo unauliza? Eh?
Pole sana, haujaumia?
Asante kaka, sijaumia.
Sasa ulikuwa unaelekea wapi?
Hata sipajui ninapoelekea, kwa sababu nilikuwa na dada yangu tulikuwa tunatoka maemezini, lakini ghafla wakatokea watu wasiojulikana wamemteka, na hapa nilipo sijui ninapoelekea na sijui dada yangu ameenda wapi.
Pole sana binti. Sasa kwa sasa una mpango gani?
Kaka, naomba tuweze kunisaidia, nipeleke hata msikitini nikatafute msaada.
Sawa, mimi wala sitokupeleka msikitini, nitalivaa jukumu la kukusaidia. Kwa hiyo usiwaze tena, tutamtafuta dada yako mpaka tutampata.
Sawa kaka, asante. Asante kaka.
Hata usijali.
Shida nini? Nakusikiliza.
Binti yako aliniambia nimsindikize sehemu. Alidai kwamba kuna mtu alikuwa kapoteza simu yake na yeye alikuwa nayo, kwa alikuwa anahitaji kumrudishia. Lakini cha ajabu, yule mtu ambaye alienda kumrudishia ile simu, baada ya kumuona ni mtu ambaye anafanana na Antoni. Na binti yako alivyomuona alisema tukimbie. Sasa sijajua kuna kitu gani kipo katikati yao.
Bado sijakuelewa kwamba unamaanisha kwamba mtoto wangu anashirikiana na huyo kijana.
Sijui kuhusu hilo, ila kwa dalili nilivyoziona sio nzuri.
Sawa, taifanyia kazi.
Sawa bosi.
Ila pia kuweni makini. Sawa.
Macho yamekuona, moyo umechagua, sidhani kama taweza kusema yangu zofuari mapenzi nakupenda. I love you, nakupenda, nakupenda. I love you, nakupenda, nakupenda. Penzi kama maji, njoo nipe maji ninywe